Kumeibuka na mijadala tofauti hususa juu ya mchezaji Hakimi, mchezaji wa klabu ya PSG ambaye kwa hivi majuzi tu alikuja katika nchi ya Tanzania kwa lengo kubwa la kuweza kufanya utalii, hususa ikiwemo kuweza kupanda katika mlima Kilimanjaro, ambapo lengo lake lilikuwa ndio hilo la kuja Tanzania. Lakini kwa sasa ambapo mwenyeji wake alikuwa ni Engineer Hersi, ambaye Engineer Hersi walikutana au wakati ambapo Engineer Hersi pia alielekea huko Ufaransa. Nikukumbushe tu ule wakati ambao ulimuona Engineer Hersi akipiga picha na Mbappe, wakati huo ndipo pia aliweza kukutana na Hakimi, ambapo sasa Hakimi wakati huo amekuja Tanzania, amekutana na huyu ambaye ni Engineer Hersi, ambaye pia walipata wasaa kuweza kupiga picha mbalimbali, hususa pia akimkaribisha katika klabu ya Young Africans kusudi kuweza kupiga picha mbalimbali, hususa kumuonyesha baadhi ya vitu ikiwemo kuweza kumkabidhi au kumpa zawadi ya jezi ya Young Africans, ambapo majibu ya Hakimi yameibua hisia nyingi zaidi, hususa katika comment nyingi sana, hususa katika ukurasa wa Young Africans, ambapo hapo wameweza kutoa maoni mengi, hususa picha hizo pia unaweza kuzipata katika ukurasa wa Young Africans ambapo pia wameziposti. Basi pia waliweza kutoa maoni mengi mengi kwamba je, anaweza akaja kucheza ndani ya klabu ya Young Africans, kitu ambacho kidogo ni ndoto. Pia Yanga walifanikisha pia kuweza kutangaza brand yao hususa kimataifa kwa sababu ya mwamba huyu, kutokana na jinsi gani ambavyo amekuja pia kuweza kuvaa jezi ya Young Africans na mambo yakawa vizuri kabisa. Lakini maoni mbalimbali hususa ni yaliyoibua gumzo hususa ni ya mashabiki mbalimbali, ambapo waliweza kuzungumza namna gani ambapo hususa ukijaribu kutazama katika peji za Young Africans, pia ukijaribu kutazama ukurasa wa Engineer Hersi, pia peji nyingi sana za hapa Tanzania hususa zile za tasnia za kimichezo ziliweza kuzungumza kwamba je, inakuwaje kwamba Hakimi yeye kama yeye anapiga picha akiwa picha zinapigwa na Engineer Hersi na zinapostiwa katika sehemu mbalimbali, huku kupitia ukurasa wake wa yeye mwenyewe hakuna picha yoyote ile ambayo ni ya yeye inamuonyesha kwamba akiwa na jezi ya Young Africans. Inakuwaje hii? Sasa nataka niweze kujuza kuhusiana na jinsi gani ambavyo maoni ya watu wengi sana walikuwa wanalaumu kuhusiana na swala hilo kwamba Hakimi inakuwaje yeye haposti hata kwenye ukurasa wake, kama lengo kubwa kama kaenjoy sana Tanzania. Je, inakuwaje wanamshobokea yeye alafu then yeye anashindwa kuposti? Ukweli ni kwamba hawa wachezaji wa huko mbali sana sana unakuta wana mikataba mingi, hususan unapokuwa na mchezaji, kwa mfano mchezaji wa klabu ya PSG, kidogo lazima uwe chini ya management, ambapo hapo kidogo hauruhusiwi kuposti ukiwa umevaa jezi nyingine, aidha unatangaza kitu fulani, aidha matangazo ya kitu fulani, inakuwa ni vigumu sana, hususa katika hususa vilabu tofauti, hauruhusiwi kuweza kujihusisha na vilabu tofauti. Kwa hivyo wale mashabiki wanaosema kwamba kwa nini yeye hajaposti katika ukurasa wake kuhusiana na issue ya kuja Tanzania pia kukutana na Young Africans, hiyo imekaaje? Kwa hivyo ndivyo hivyo kwamba unakuta mikataba hiyo inakuwa ni migumu sana hususa kujihusisha na masuala mengine. Kwa hivyo tegemea Hakimi kuenjoy kabisa hapa Tanzania akiwa na mambo mazuri sana na wana Young Africans wakienjoy.